Changamoto ya maji ndani ya ile shule. Siku ya Mwenge maji yalifika pale tukayaona wote, ila ulivyoondoka Mwenge na maji yote yakaondoka.
Tanzania hatuchomi mikaa, misitu yenu imefungiwa iko pale. Lakini mikaa tunayotumia hapa kwetu Tanzania na hapa Kasumulu inatoka ng'ambo mlimani kule. Lakini wamama wananyang'anywa mikaa mtoni Songwe. Jina naitwa Neema Leon. Ni mama ntilie, hali maarufu Mama Love. Shida yetu kubwa ni kwa hawa TANAPA wanaokamata shughuli za mikaa hapa kwa wamama wenzetu. Sisi hapa kama mamalishe tunatumia mkaa, hatuna majiko ya gesi. Lakini cha ajabu TANAPA anakuja kukamata mikaa iliyotoka Malawi. Tanzania hatuchomi mikaa, misitu yenu imefungiwa iko pale. Lakini mikaa tunayotumia hapa kwetu Tanzania na hapa Kasumulu inatoka ng'ambo mlimani kule. Lakini wamama wananyang'anywa mikaa mtoni Songwe. Hapa tulipo hatujui mkaa tutakuwa tunatoa wapi, maana hivi ndo masika hivi. Saizi mkaa umepanda bei 20,000 kwa kiroba kimoja. Debe la mkaa 6,000, alafu na gesi hatuna. Majiko ya umeme hatuna. Lakini TANAPA anafanya kazi ya kukamata viroba vya wababa kwa wamama wanaotusaidia sisi maskini. Mimi hoja yangu ndiyo hiyo.
Sisi oye! Kwa sababu serikali inasisitiza tutumie majiko ya gesi, na mama yangu umeuliza kuwa sumbuka sana na jambo la mkaa. Mimi kwa kuanzia tu na kununulia lile jiko la gesi dogo, wakati mengine yanaendelea, tutawafikisha sehemu husika, lakini utamuona katibu atakuletea, atalipia jiko la gesi lile dogo, ili kuunga mkono juhudi za mama mwenzio Dr. Samia. Kwa sasa tunahama kutoka kwenye mkaa tunaenda kutumia majiko ya gesi. Gesi oye!
Asante sana. Kwa jina naitwa Yahaya Ali Magaya, mkazi wa Kilambo. Nashukuru sana ndugu mheshimiwa, umefika hapa mbunge. Kero, mimi nipo kwenye kero. Sisi tumepatiwa shule ya msingi Kilambo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutupa shule, ila tuna changamoto kubwa sana ndani ya ile shule. Tuna changamoto ya walimu ndani ya ile shule. Tuna changamoto ya maji ndani ya ile shule. Siku ya Mwenge maji yalifika pale tukayaona wote, ila ulivyoondoka Mwenge na maji yote yakaondoka. Tunauliza na tunaomba ndugu mbunge utusaidie kwa hilo, kwa pale shuleni kupata maji, wanafunzi wasije wakadumkia kwenye yale mabwawa yalikuwa pembezoni na Songwe. Lingine kuhusu walimu, tuna mchango shule ya Kilambo wa shilingi 2000 kwa ajili ya walimu. Serikali ipo, mpaka leo hii hatujapata changamoto ya walimu kutatuliwa, na pale tuna walimu tumwajiri kama wazazi, kwa sababu tuna uchungu na elimu kupata watoto wetu, na hili hamtu ataweza kutuzuia, ila tunaomba walimu ndani ya shule za Kilambo. Asanteni.
Swala la walimu kwa wilaya yetu ya Kyela nafikiri pia ni kwa nchi nzima, tuna uhaba mkubwa sana kwa upatikanaji wa walimu. Jambo hili sisi kama wilaya ya Kyela tunapokea walimu wa ajira kutoka serikalini na wanapangwa moja kwa moja kwenda kwenye hizo shule. Katika shule ya msingi Kilambo ina jumla ya walimu walioajiriwa na serikali 7. Walimu wa kujitolea ambapo wananchi wa pale Kilambo niwapongeze kwa juhudi wanazozifanya wako 4. Hongereni sana wananchi wa Kilambo, mmeonyesha moyo mkubwa kwa jambo hilo. Sehemu zingine hata walimu wa kujitolea ni wachache.
Kero yangu kubwa, wafanyabiashara wote pale chini pale, kuna maji yanatoka kota kule, wewe anatembea juu ya barabara, na hapa injinia amezungumza kuhusu utengenezaji wa barabara, lakini barabara bila mitaro ya maji inakuwa hiyo barabara haitadumu, inaharibika. Hapa kipindi cha msimu wa mvua huwa kunatokea mafuriko kutokana ni maji yanakosa sehemu za kupita. Maji yanatoka kule kota huwa yanashuka moja kwa moja Yanaingia huku chini, maana hapa kuna karavati na hapa kuna karavati, lakini karavati leo haibebi maji, maana hamna miundombinu ya barabara, inatoka kule juu. Sasa naona ujenzi wa barabara hapa, miundombinu ya makaravati haipo. Sasa kama maji yatakuwa na nini, hiyo adha itakuwa kila siku. Diwani wetu yupo, huwa anakuja kutupa pole wafanyabiashara wote wa pale chini kila mwaka, pole pole, lakini miundombinu haitengenezwi ili maji yale yasambae yapite kwenye njia zake, yanasambaa, wafanyabiashara pale chini wanapata hasara kila mwaka. Sasa ujenzi wa barabara bila miundombinu inakuwa haifai. Mimi cha kwanza naomba watengeneze mitaro ya maji machafu. Ndio hilo.
Tumeelewa. Naomba tuendelee na mtu mwingine ili tusikilize watu wengine zaidi. Karibu mwingine anayefuata.